Msaidizi wangu, mimi siwezi kwenda Yanga. Kesho asubuhi saa 2 mimi nitakuwa nimefika Dar es Salaam, aje nichukue airport nimpe milioni 1 akaipeleke Yanga. Sio vizuri kurudisha kitu tulisaidiwa na wengi, lakini kwa hii ilipofikia ni kuidhalilisha familia yangu, ni kuidhalilisha wana Simba, lakini kuonyesha sio ungwana. Milioni 1 ni kitu gani? Halafu umetoa kwenye group la WhatsApp, yeye anasema ndio umenitibia. Yanga hawajawahi kunitibia mimi. Milioni 1 mimi nimetibiwa kwa dola 25,000.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Ebana, kauli hiyo ya msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara akiweza kujibu zile tuhuma za shabiki maarufu wa klabu ya soka ya Yanga ambaye amewahi kuwa msemaji ndani ya klabu hiyo Jery Muro, ambaye kwa sasa ni mkuu wa wilaya ya Arumeru, kuhusiana na tuhuma za kumtibia Haji Sunday Manara macho kipindi ambacho aliweza kufanyiwa operation na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans wakamchangia. Lakini ukisikia kwenye video hiyo ambayo Haji Manara ameweza kuliaddress swala hilo, ameweza kusema kwamba Yanga hawajawahi kumtibia bali kuna group la WhatsApp la mashabiki wa Yanga ndio baadhi waliwahi kuchangia kiasi hicho cha shilingi milioni 1 ambazo zilisaidia kuweza kutibiwa kwa Haji Sunday Manara kipindi ambacho anafanyiwa operation ya macho. Na ukitizama kwenye video pia amesema aliweza kufanyiwa operation ya macho iliyokosti takribani dola 20,000. Kwa hiyo kiasi cha shilingi milioni 1 unaweza kuona pengine ni dola 20,000, 1,000 kiasi cha shilingi milioni 1. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo ni dola ni kiasi kichache sana cha fedha ambacho mashabiki hao waliweza kumchangia, lakini Jery Muro akaweza kuja kukiaddress ama akaweza kuja kuropoka kwenye public na kusema kwamba Yanga imemtibia macho Haji Sunday Manara na yeye bila Yanga pengine angekuwa haoni hivi sasa, na maneno mengi ambayo aliweza kuyazungumza Jery Muro. Ukitizama emotionally ama kwenye zile hisia za Haji Sunday Manara unaweza ukasikia jinsi gani ambavyo alikuwa anajijaribu kuelezea hisia zake, jinsi ambavyo anaweza kuumia. Kumbe mtu anaweza akakusaidia lakini mwishoni akaja akakusimanga. Ndio kitu ambacho Manara ameweza kukielezea na akasema ni vema akarejesha kile kiasi cha fedha ambacho alisaidiwa ili baadaye asije siku akawa amefariki hayupo, familia yake ikasimangwa ama watoto wake wakaweza kusimangwa kutokana na kauli kama hizi za kuchangiwa kiasi cha fedha ambazo kilisaidia matibabu kwa ajili ya Haji Sunday Manara. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo ameweza kuliaddress swala hili. Lakini ukitizama nje ya kamera, Haji Sunday Manara pamoja na Jery Muro wamekuwa wakiwa wanarushiana maneno kwa staili hii, na wamekuwa mara nyingi sana wakikaa mbele ya waandishi wa habari wamekuwa na current ama trend ya kurushiana maneno kiasi hichi. Kwa hiyo tunaweza tukaona kama ni kitu ambacho kinaweza kuwagawanya mashabiki wa Simba na wa Yanga, lakini so far hawa watu wanajuana na wakikutana watafurahi, watacheka pamoja na wataambiana yale ambayo yanaweza kuambiwa. Kwa hiyo sisi kinachotakiwa ni kuendelea kuwachukulia kama walivyo na kauli zao, lakini pia kuona jinsi gani ambavyo kauli hizi haziwezi kuleta magomvi na kusababisha changamoto nyingine kunako jamii yetu ya wapenda mpira hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo sisi hapa tunachokitakiwa ni kusikiliza tu kile ambacho wanasema, kuangalia utekelezaji wake, lakini pia kuona jinsi gani ambavyo haziwezi zikaleta makundi, kwa sababu kuna watu wengine wanaingia kwenye mitandao wanatoa matusi, wanamtukana pengine Manara, wengine wanamtukana Jery Muro. Unajua inakuwa kidogo haileti taswira nzuri kwenye mpira wetu wa nchi. Tuwaache hawa na maneno yao waweze kuzungumza hivyo. Hebu niachie comment, unazungumziaje kauli hii ya Haji Manara kurudisha fedha huko Dar es Salaam Young Africans?